SYV, Safari ya Vipofu.
Kitu. Na mimi sasa Mfalme, nikiamini uwezo wako, nikiamini nguvu zako, nikiamini kwamba wewe utaweza kunisaidia kwenye mziki wangu. Baba Mtakatifu, nipe njia nione vizuri, nipe njia niweze kufanikiwa kwenye mziki wangu, nipe njia niweze kufanikiwa kwenye mziki wangu. Angalia Baba Mtakatifu, wengine hawakutegemei wewe, wengine wanategemea watu, wengine wanategemea binadamu, wengine wanategemea majini, lakini mimi Mfalme nakutegemea wewe, nakutegemea wewe Mungu wangu, kwani wewe ndio ambaye unaweza kila kitu. Na kwenye huu mziki wangu Baba, naomba na mimi uweze kuniwezesha, niwezeshe Mungu, niwezeshe Yehova, niwezeshe na mimi niweze kuvuka mbali, nivuke wewe. Wewe ndiye muumba wetu, na mimi naamini Baba Mtakatifu kwenye mziki wangu utaweza kunishindia. Hapa ni maombi tu, hapa ni maombi tu, ambao hawaombi watapata tabu sana, watapata tabu sana mwaka huu. Lakini sisi Baba Mtakatifu tunaomba tujalie mziki wangu uweze kufanyika vizuri hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki, ikiwezekana Afrika nzima. Yesu, Baba Mtakatifu, Yehova, Hemedaya, tazama Baba Mtakatifu, Mungu nisaidie, Mungu nivushe kwenye mziki wa Bongo Flava.
Ja, anazingua.
Na mimi ni mwanao ambaye
Ah, jamaa anazingua huyu.
Tupa.
pia nataka nihitaji nipate kutoboa kwenye huu mziki.
Tumsogelee bwana, aweze akatufukuza.
Aweza akatufukuza kweli?
Tazama, nimefunga
Hamna.
Twende tukaangalie.
mara 3,
Tumsogelee.
Twende.
nimefunga mara 6, lakini hii ni kwa ajili ya
Chizi.
Inawezekana amekuwa chizi huyu jamaa.
kutaka na mimi niweze kutoka
Mziki. Mziki kitu kingine mzee.
Wewe mziki kitu kingine, cheki.
Baba wa mbinguni.
Eh.
Twende twende.
Aya sasa. Bwana katusikia.
Ametusikia eh? Tena tumsogelee tu.
Mzee. Medical. Samahani, naona sijui ulikuwa kwenye ibada mzee.
Ya, ni kweli nipo kwenye ibada.
Pole sana na ibada.
Nashukuru sana.
Tuogopa kwa maana tulikuwa tunapita zetu tumetoka huku kuna kaisho fulani tulikuwa tumeenda kufanya, sisi tunashangaa tukasikia kelele tukajua kwamba labda kuna tatizo. Sasa ndo
Hapana, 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 hakuna tatizo. Kubwa ni mwendelezo wa maombi. Mimi nipo nimefunga kwa ajili ya maombi. Namuomba Mungu aweze kunifungulia njia kwenye mziki wangu. Kwa hiyo ninamuomba Mungu, kwa hiyo najikabidhi kwa Mungu, na ndio maana nakuja huku mlimani peke yangu ili kuleta uwepo wa Mungu zaidi yake. Unapokuwa peke yako kwenye eneo kama hili, uwepo wa Mungu unaongezeka.
Taratibu. Ndio.
Na tunaamini kabisa kwamba Mungu ndio mwezeshaji wa kila kitu.
Okay.
Tukimwomba yeye hawezi kutunyima. Maana anasema hawezi kuomba mtoto jiwe akapewa, akaomba mkate akapewa jiwe, au akaomba samaki akapewa mkate.
Okay.
Mimi naomba kuwa mmoja kati ya wanamuziki ambao watafanya vizuri, na mimi naamini atanipa kufanya vizuri.
Okay. Ah. Kabisa kabisa. Mungu waga shindwi jambo. Sasa hii fimbo mzee inamaanisha nini? Maana afu inaonekana ni mbichi mbichi, nataka kuichonga muda sio mrefu.
Mahali popote mitume wa Mungu hodari kama akina Musa walikuwa na fimbo,
Ah. Ile ambao walikuwa walifunga hadi nyoka yule wa dhahabu, wa shaba sijui.
lakini fimbo hii inaweza kutatua matatizo mengi.
Ah, okay.
Kama Mungu anaweza akakwambia kwamba kwani umeshika nini mkononi mwako? Nimeshika fimbo.
Ah, okay.
Basi unaweza kuitumia. Lakini pia maandiko matakatifu kuna sehemu anasema, ama kuna wimbo maarufu pia unasema Yesu ni fimbo tembelea. Kwa hiyo kuwepo na fimbo ni ishara pia mojawapo ya namna ambavyo tunaweza kuwa tunapambana.
Ah, okay.
Lakini pia fimbo ni silaha.
Ah, okay. Sawa sawa. Pole na ibada. Naona sasa tulikuwa tunahitaji sijui tunaweza tukaendelea na mazungumzo au tunakuchelewesha kuomba.
Kwa kweli bahati nzuri imefika muda ambao ndio nilikuwa nahitimisha ibada yangu, na kwa kweli sasa hivi narejea nyumbani.
Ah, sawa sawa. Sawa sawa. Na kwa nini unakuja kuomba peke yako?
Kuna wakati ukifunga unapomlilia Mungu wako kwenye jambo fulani, kama umeweka maagano na Mungu kwenye jambo hilo, kama umeweka wewe peke yako na hili jambo ni la kwangu mimi, kwa hiyo naamini kuwa peke yangu kwenye eneo hili bado inanipa nafasi hiyo hiyo ya kuweza kufanya peke yangu.
Ndio. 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 Na nahisi hapa ni kilomita nyingi sana kufikia sehemu ambapo kuna nyumba na makazi ya watu. Sasa umekuja kwa usafiri gani? Umekuja kwa miguu na kutoka nyumbani mpaka hapo umekuja hivi hivi au kuna sehemu umefika ukachange mavazi au ulikuwa hivi hivi kutokea nyumbani?
Hii ni ibada, na ibada unajiweka kwenye hali ya kuibada, na ndio maana tunakuwa katika hali hii hapa.
Ndio. Okay.
Mimi nimetoka, niko na usafiri, niko Na pikipiki yangu, lakini nikimaliza ibada kama sasa nimeshamaliza, narudi nyumbani, niko katika hali ya kawaida, na sio vizuri watu wakafahamu kwamba unafanya nini. Bahati nzuri tu ninyi watu ambao tunafahamiana na sio mara kwanza kuja kuniuliza.
Ndio.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.